Kwa niaba ya Abuu Jadawi Dua Center tunaomba upite humo ucheze. Maendeleo na uchumi imara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uchumi, lazima turejee katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Na tunaporejea katika sheria ya dini ya Kiislamu tunaikuta ilmu al-fiqhi, na wanawazuoni wameigawanya ilmu al-fiqhi kwenda katika vipengele vingi, lakini vipengele vikubwa muhimu ni vipengele viwili. Kuna fiqhul ibadati na kuna fiqhul muamalati. Fiqhi katika mambo ya kiibada na fiqhi katika matendeano ya kazi. Tunaposema fiqhi katika mambo ya kiibada, ni ile fiqhi inayoshughulikia alaqatu baina al-abdi wa rabbi, uhusiano ulioko baina ya mja na Mola wake. Lakini tunaposema fiqhul muamalati ni ile ambayo inashughulikia alaqatu baina al-insan wa unasin akharin, uhusiano ulioko baina ya mwanadamu na watu wengine. Na hapa ndipo anapofundishwa Muislamu vipi ataamiliana na Waislamu wenzie na vipi ataamiliana na wale wasiokuwa Waislamu. Ukiamiliana vizuri na jamii ndipo utakapoweza kutengeneza uchumi. Na ni lazima fiqhi zote mbili hizi ili uweze kujenga uchumi uzifanye kwa usahihi. Tunapotumia lugha ya kufanya kwa usahihi katika mambo ya kiibada na mambo ya muamalati, huwa fi'lu ma yataallaqu bihi i'tidadu fil ibadat wa nufudhu fil muamalati, nako ni kufanya yale mambo ambayo yatahesabika katika ibada na kupasishwa katika matendeano ya kazi, matendeano ya muamalati baina nasi. Kwa ukifanya ibada vizuri zitakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada hizo zitakupeleka katika uchamungu, na uchamungu ukishakita katika moyo wako utaamiliana vizuri na jamii, utajenga uchumi uliokuwa mzuri. Na tunapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na uchumi, lazima tutambue kwamba dhana nzima ya uchumi imemezwa na biashara. Na ndiyo maana hii leo mtu anapokwenda kuvua samaki, lengo sio wale samaki, lengo apate samaki akawauze, ni biashara. Lakini anapokwenda katika migodi kwa ajili ya kuchimba dhahabu, lengo sio dhahabu, ni kuipata ile dhahabu auze, biashara. Lakini mkulima pia anapolima akivuna yale mazao, lengo sio yale mazao, auze mazao yake, biashara.
Lakini pia mtu anapojenga nyumba mbili tatu na kuendelea, hawezi kuishi katika nyumba zote, nyingine atapangisha biashara. Na ndio maana tunasema dhana nzima ya uchumi imemezwa na biashara, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na akahalalisha Mwenyezi Mungu biashara na akaharamisha riba. Sasa biashara ni nini? Wanawazuoni wanatuambia biashara huwa mubadalatu malin bimali ligharadhi tamalluki, nako ni kubadilishana mali kwa mali kwa lengo la kumiliki. Mathalani, mtu anaweza akaja na dola akahitaji kutoka kwangu shillings, kwa tunabadilishana, mimi nachukua kutoka kwake dola, halafu mimi ninampa shillings. Tumefanya biashara, yeye anamiliki dola na mimi ninakuwa nimemiliki shillings ya Tanzania. Lakini pia masala ya kibiashara yanaweza yakapatikana hata katika ijara, kukodishana, na hii ndiyo inayoitwa hiya mubadalatu malin bimanfaa ligharadhi tamalluki, ni kubadilishana mali kwa manufaa kwa lengo lile lile la kumiliki. Mimi ninamiliki nyumba, wewe utakuja kunipa mali, mimi nitamiliki mali, halafu mimi nitakupa nyumba, utamiliki manufaa. Yote haya yanafanyika kwa lengo la kukuza uchumi. Kwa hiyo tunapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na uchumi, lazima turejee katika sheria ya dini ya Kiislamu. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibtaghu rizqa fi khabaya al-ardi, tafuteni riziki katika tumbo la ardhi. Ndio utaona leo wanakwenda migodini watu wanachimba dhahabu. Lengo ni nini? Ni kumiliki uchumi. Watu wanakwenda kule mashambani, wanamiliki mashamba, wanalima. Lengo ni kwa ajili ya kukuza uchumi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga vita umaskini. Ndio utaona yule sahaba Saad ibn Abi Waqas wakati mgonjwa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana dhu mali, ewe Mtume wa Allah, mimi ni mtu mwenye mali na sioni wa kunirithi isipokuwa ni binti yangu mmoja tu. Afa atasaddaqa bithuluthai mali, je, naruhusiwa kutoa theluthi mbili ya mali zangu? Mtume akamwambia hapana, huruhusiwi. Afa atasaddaqa bishatri, naruhusiwa kutoa nusu? Mtume akamkatalia. Kisha akauliza afa atasaddaq bithuluthihi, je, naruhusiwa kutoa theluthi yake? Mtume akamwambia athuluth, theluthi na kukubalia, wa thuluth kathir, lakini hata hiyo theluthi ni nyingi. Kisha Mtume akayafunga maneno yake akasema, antadhara warithataka aghnia, kuwaacha warithi wako hali ya kuwa wanamiliki uchumi, khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, ni bora kuliko kuwaacha wakiwa maskini wanawaombaomba watu. Hii kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukia umaskini na anatutaka sisi tumiliki uchumi. Sasa ikiwa dhana nzima ya uchumi imemezwa na biashara, hivi hii leo ikikosekana amani katika nchi yetu, nani atatoka kwenda kufanya biashara? Mfano wa karibu tumeona tu hapa Kenya walipoandamana, wahuni walivamia kwenye maduka ya watu kwenye supermarket, wakaanza kupora bidhaa. Na ndio maana kauli mbiu yetu hii ni kujenga amani katika nchi yetu, na tujitokeze kwenda kupiga kura kumpa yule ambaye tunadhania atatunza amani ya nchi yetu. Amani ikivurugika, hivyo hivyo uchumi umefanya nini? Umevurugika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya yote tunayoyaendea, na hasa katika kipindi hiki kizito cha uchaguzi. Innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.